Inabidi ifike wakati wa Tanzania tuanze kujaji ngoma kutokana na the way ambavyo inatembea mtaani na tusijaji ngoma kutokana na zile viewers katika mtandao wa YouTube na number 1 trending au number 2 trending na ile trending list kwa ujumla katika mtandao wa YouTube. Kuna wakati ambapo ngoma inafanya vizuri mtaani lakini katika mtandao wa YouTube haifanyi vizuri. Hiyo ni kutokana na sababu tofauti tofauti ambazo zinaweza zikafanya ngoma fulani isiweze kutrend katika mitandao ya YouTube lakini mtaani ikawa inafanya vizuri. Kwa hiyo ifike wakati tuwe tukitazama the way ambavyo ngoma inatembea katika mitandao ya kijamii, the way ambavyo ngoma inatembea mtaani, the way ambavyo ngoma ina impact watazamaji tofauti tofauti na wafuatiliaji tofauti tofauti wa muziki wa Bongo Flava. Bana, moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu, natakiwa ufahamu kabisa kwamba Harmonize ameachia kichupa cha ngoma yake ambayo inafahamika kama Bedroom, ngoma namba 1 katika albamu yake ya Afro East ambayo aliachia siku ya tarehe 14 na sasa hivi inafanya poa kabisa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikiwachanganya mashabiki ni kwamba ile ngoma kwa nini haifikishi viewers nyingi, kwa nini haifikishi viewers milioni 1 katika mtandao wa YouTube, kwa nini haishiki number 1 on trending. Lakini kikubwa ni kwamba imedhihirika ile ngoma ndo kubwa lao, na this time around imeshakuwa kelele katika mitandao ya kijamii, ishakuwa kelele katika clubs tofauti tofauti, katika disco tofauti tofauti, na inafanya poa kabisa. Na kama uamini, jaribu kufuatilia kwamba ni ngoma gani sasa hivi inapendwa zaidi na watu tofauti tofauti. Anajaribu kuangalia status the way ambavyo watu wanaweza kuisambaza ngoma hii. Na ngoma ambacho kinaifanya ngoma iweze kushika hatamu na iweze kuwa ngoma bora kabisa ni kutokana na the way ambavyo video imefanyika chini ya director Jason Campos all the way from South Africa. Lakini vile vile Harmonize ameweza kuonyesha ufundi mkubwa wa kuimba na ukifuatilia ametumia lugha ya Kiingereza. Sasa tumejaribu kupita katika ukurasa wa Harmonize tukaona ni vitu gani ambavyo vinaendelea juu ya ngoma hii ambayo tayari ishaenda worldwide na watu wengi wameipokea kwa mikono miwili. Ikumbuke Watanzania tulikuwa tunakosa watu wanaoweza kuimba Kiingereza kuweza ku represent feelings zao, kwa sababu Watanzania wengi tumekuwa tukiimba Kiswahili, most especially kama wasanii akina Diamond Platnumz, Alikiba wamekuwa wakitumia lugha ya nyumbani, kitu ambacho huenda kikatuchelewesha katika muziki wetu. Huenda Harmonize akaja kuleta mapinduzi. Sasa this time around, baada ya Harmonize kuwa ameachia ngoma hii imepokelewa vizuri, ameanzisha challenge ambayo inafahamika kama Bedroom Rap Challenge, ambapo tayari kwa underground ishaanza, lakini vile vile ameweza kutujulisha kwamba kuna kitu ambacho kinakuja na hii ni Bedroom Challenge kwa ajili ya masuperstar. Na kupitia katika ukurasa wake mtu mzima Harmonize ameandika hivi: nimekaa hapa nawaza ili goma likimkuta mtu kama Country Boy, Rosa Ree, Young Lunya, Khaligraph Jones, Roma, Zimbabwe, Stamina, Shorobwenzi, Nate True Boy, Billion Pints na wengine wakati wa kuchana wote, sijui itakuwaje. Maana tutakuwa na Bedroom Challenge mbili, moja ya wasanii maarufu, nyingine ya wasanii wachanga ambao tayari wapo mtaani, ndio ishaanza hivyo. Wacha tuone. Akawa ametag Bedroom Challenge akasema oya, link on bio. Baada ya kuwa ameposti hivyo, msanii Harmonize ameweza kuamsha hisia za mashabiki. Young Picture kaja akasema acha bangi wewe, ushafuria vibaya. Huyu mwingine kaweka emoji za kupiga makofi. Huyu mwingine kaweka emoji za fire, huyu anafahamika kama Daima Feeling. Alafu huyu kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Huyu kasema Team Jesh in the building. Alafu huyu kasema mkuu, kaweka emoji za fire, kasema jeshi, kasema hao lazima watanyosha mistari dadeki. Huyu mwingine kasema nakubali Konde Boy, haujawahi kuniangusha katika kazi zako. Alafu huyu mwingine kaweka emoji za kupiga makofi pia, huyu kasema noma sana. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu kasema street bado mimi tu. Alafu Dennis Juba 5 kaweka emoji za tembo. Lady Photograph kaweka emoji za fire. Kevin 83 kaweka emoji za fire akasema sana Konde Boy jeshi, ukasema balaa litakuwa kubwa sana, ukasema jeshi, afu kaweka emoji za strong, anafahamika kama Boniface. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize baada ya kuwa amepost issue hiyo kwamba itakuwa challenge ya watu, na hii inaonyesha the way ambavyo ngoma imeweza kwenda mbali. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kule kushare na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Boom.